Mkasa wetu huu wa safari hii unasimuliwa kwa mapana kabisa na dada yetu mpendwa. Dada anaitwa Munila. Munila anasema yeye ni mkazi wa Kimara katika mkoa wa Dar es Salaam kwa sasa, akiishi na mateso makubwa ya moyoni mwake. Anasema ameamua kuusimulia mkasa wake huu ili kuwakumbusha au kutukumbusha sisi binadamu wenzake kuwa siku zote katika maisha yetu ya duniani tuheshimu kile ambacho Mungu ameamua kutupatia, kiwe chochote vile. Munila anasema kuwa namna yoyote ya kumkosoa Mungu katika kile anachokupa sio sawasawa. Na tabia ya kumkosoa Mungu unaweza kulipwa jambo ambalo utakuja jutia katika maisha yako yote kama ilivyomtokea yeye. Munila anasema, wakati nasoma shule ya sekondari ndipo nilipomkosea Mungu kimawazo au kimisimamo. Mimi na marafiki zangu wakubwa wawili, Dorini na Panka, tulikubaliana kuwa kamwe katika maisha yetu tusikubali kuingia katika mahusiano au kufunga ndoa na wanaume weusi. Haya mawazo tuliyapata kwa sababu sisi wote watatu ni weupe sana. Na historia zetu zilionyesha kuwa hata wazazi wa kila mmoja wetu ni weupe. Kwa hiyo tuliamini kwamba kuingia kwenye mahusiano na wanaume weusi, tukizaa watoto watakuwa weusi. Hivyo tutakuwa tumeharibu familia zetu. Hatukuipenda rangi nyeusi hata kidogo. Lakini sijui kwa nini hatukupenda weusi, wakati Mungu aliumba huwe weusi na weupe pia. Kwa wakati ule mtu yeyote ambaye angesikia msimamo wetu angeweza kusema kuwa ni hali ya usichana wakati tukiwa sekondari unatusumbua. Ukubwani mawazo hayo yangepotelea mbali. Huwa inajulikana kuwa wasichana wote na hata wavulana wanapokuwa shule, iwe msingi au sekondari, bado akili zao haziwi za kujitambua au kujua maisha ni nini. Ndiyo maana unaweza kumkuta msichana anasoma lakini anapata mimba. Ni kwa sababu ya kutojitambua. Lakini kwa anayejitambua anaweza kujua kwamba mimba inataka kusubiri na wala maisha hayataki haraka. Munila anasema kuwa sasa baada ya kumaliza masomo ya sekondari tulitawanyika. Kila mmoja alikwenda na maisha yake ya mbele. Lakini mimi bado niliendelea na msimamo kuwa sitaki kuingia kwenye ndoa na wanaume weusi. Nilikuwa tayari niwe katika mahusiano na wanaume weusi lakini sio ndoa. Lengo langu lilikuwa pale pale, kwamba sikutaka nizae mtoto mweusi kutoka kwa mwanaume mweusi. Nilipokuwa nawaona wanawake wenzangu wenye watoto weupe, nilikuwa nawapa hongera nyingi sana na kuwaona kwamba wamepatia. Basi siku moja usiku nilishikwa na homa kali sana. Mpaka asubuhi hali ilikuwa bado mbaya. Hivyo nikaenda katika kituo cha afya kimoja kwa ajili ya matibabu. Kwenye benchi nililokaa nilikuwa jirani na mwanamke mmoja ambaye alikuwa amempakata mtoto wa kike mweupe pee, yani mweupe sana. Nilimpongeza yule mama mtu kwa kumwambia kwamba jamani, hongera sana, mtoto wako mzuri sana, anaumwa. Akasema asante, ndio anaumwa, anakohoa usiku kucha. Basi nikamuomba mtoto wake ili nimpakate. Nikakaa naye katika foleni ya kuingia katika chumba cha daktari. Sasa ajabu ilikuwa pale ambapo mama wa mtoto alikuwa na rangi ya maji ya kunde. Mtoto mweupe, mimi mweupe. Wengi walijua ni mtoto wangu na wapo walionipongeza kwa kupata mtoto mzuri. Nakumbuka mama mmoja alikuwa anapita kwenye korido ya pale hospitali, aliniambia mimi, "Hujambo binti yangu mpendwa?" Nikamwambia sijambo mama, shikamoo. Akasema marahaba. Hongera katoto kako kazuri jamani, keupe, kanaitwa nani? Hapo nilipata mtihani mkubwa wa kumjibu.
Lakini nikamjibu haraka ili mama yake asiniwahi. Ikaonekana kumbe sio mtoto wangu mimi. Nikamwambia anaitwa Happy. Akasema, "Oh, Happy, jina zuri sana jamani." Basi akapita zake kuelekea kwenye milango ya huduma ya wagonjwa wengine. Mama yake akaniambia, "Mbona kama umepatia jina? Maana huyo mtoto wangu anaitwa Furaha, kwa hiyo ndio Happy." Nilishangaa sana. Kifupi tulishangaa wote, mimi na mama yake yule mtoto. Hapa naomba niseme ukweli kwamba ile hali ya kusifiwa kwa yule mtoto kulizidisha mtazamo wangu kuhusu kuwapenda watoto weupe. Basi siku moja nilikutana na Panka, yule mwanafunzi niliyesoma naye sekondari. Nilikutana naye maeneo fulani pale Kariakoo, akiwa amembeba mtoto lakini alimfunika na baby shawl. Hapo ikumbukwe kwamba sikuwahi kukutana na Panka tangu tulipomaliza masomo ya sekondari, na sikuwahi kuwa na mawasiliano na yeye wala Dorin, ambaye tulikuwa timu moja shuleni. Nilimfurahia kwa kumwambia, jamani Panka, una mtoto? Akasema, nimezaa mwenzangu, nimeona umri unakwenda. Nikamuuliza, umeolewa au umezaa ukiwa single mother? Akasema, single mother mwenzangu. Wakuoa siku hizi wako wapi we Munila? Nilimuomba Panka tukae mahali kwenye mgahawa ili tuongee zaidi, kwa sababu ni miaka mingi ilipita. Lakini niseme ukweli kwamba lengo la kumuomba tukakae mahali tukazungumze, ukiachilia kutoonana kwa miaka mingi, lilikuwa ni kumuona mtoto wake kama ni mweupe au mweusi. Basi tulipata mgahawa tukakaa. Sasa pale mgahawani yeye mwenyewe Panka alimfunua mtoto wake ile baby show eneo la usoni. Kwa kweli nilishtuka sana. Tena nilishtuka mno. Mno kwa maana ya mno, lakini sikutaka kumuonesha Panka sura ya mshtuko wangu. Nikamwambia Panka, naona mwanao amefanana na baba yake. Kwa vyovyote vile ni mweusi, maana wewe ni mweupe. Huyu namuona ni mweusi. Nilimwambia hivyo kwa sababu yeye ni mweupe kama mimi, ni mweupe kama Dorin pia. Akasema yani huyu ni baba yake mtupu kuanzia rangi hadi sura. Nikamuuliza umempa jina gani? Akasema baba yake kampa jina la Black. Kisha akacheka sana. Hata mimi nilicheka lakini kidogo sana. Kisha Panka aliniangalia kwa sababu alinisubiri nitakachosema. Nikamwita Panka, akajibu abe. Nikamwambia yani Panka unazaa mtoto mweusi halafu unamuita Black. Kwa hiyo unaidhinisha weusi wake. Kwa kweli shemeji hajamtendea haki huyu mtoto. Panka alinijibu kwamba yani tulibishana sana kuhusu ile jina lake la Black, lakini msimamo wake ukawa pale pale aitwe Black. Nilipompakata mtoto yani Black sasa nilimkagua zaidi. Hata usoni yule mtoto ni mweusi jamani, ni mweusi ti. Kweli ni Black. Nikajiuliza moyoni kama utotoni ni mweusi hivi. Je, akikuwa je? Si atakuwa kama mtu anayeuza mkaa. Panka alikaa kimya kidogo akiniangalia. Kisha akaniuliza swali. Munila, unakumbuka ile misimamo yetu ya sekondari ya kukataa kuzaa na wanaume weusi? Nikamwambia nakumbuka vizuri sana shoga yangu, halafu siwezi kusahau ujue. Akasema ule ulikuwa ujinga wa usichana. Hivi tumekuwa sasa tunaweza kuweka misimamo kama ile sekondari? Kwa kweli tulikuwa wajinga sana. Maneno hayo anayasimulia Munila, akisema anatamani kukisimulia kisa hiki ili binadamu wote wanaoishi chini ya jua wajue mapenzi ya Mungu ni yapi na mapenzi ya binadamu ni yapi, lakini pia wajue kuna mapenzi ya shetani. Munila anasema, Panka akaendelea kusema, kwa sababu binadamu wote tuliumbwa na Mungu, hivyo inatupasa kuheshimu mapenzi yake. Ndiyo maana kuna baadhi ya maandiko yanamtaka binadamu kushukuru kwa kila jambo. Munila anasema, sasa mimi kiasili nimeumbwa sio mtu ninayetaka unafiki. Mimi blue ninayejua ni blue, na ninaitaja blue. Nyeupe hivyo hivyo najua ni nyeupe, na nitaitaja nyeupe pia. Mambo ya kusema hii ni blue ya bahari, sijui ni blue ya kukolea, mimi sinaga. Au kusema hii ni nyeupe ya maziwa au nyeupe ya cream, mimi sijuagi. Ninavyojua maziwa yana rangi nyeupe. Kwa hiyo sikutaka kuungana na maneno ya Panka kwamba nyakati zile za sekondari na misimamo yetu ya kutotaka kuzaa na wanaume weusi eti zilikuwa ni nyakati za ujinga wa kisichana. Nilimwambia Panka mimi hata sasa bado msimamo wangu ni ule ule. Sitaki kuzaa na wanaume weusi. Sitaki kabisa Panka. Yaani sikubali watoto wangu waharibiwe rangi na mwanaume mweusi. Wakati wanaume weupe wamejaa tele mitaani na wanataka wanawake weupe. Munila anaendelea kusema kuwa kwa sasa hawezi kuacha kuyasema haya kwa vile kwa kusema tu ni somo kubwa. Wapo watu wanaweza kuepuka dhambi hii ya kumkosoa Mungu kwa sababu wamenisikiliza mimi kwa mkasa wangu. Munila anasema, basi Panka alicheka sana akaniambia, yaani Munila bado una mawazo kama hayo? Mbona ni mawazo ya kizamani sana? Kwani mtoto mweupe na mweusi wana tofauti gani? Nikamjibu tofauti ipo Panka. Mtoto mweusi sio mweupe na wala mtoto mweupe sio mweusi. Nilimjibu Panka kwamba akili yake kichwani inawaza ujinga, ndiyo maana hana maamuzi magumu. Mtoto ni wako, kwa nini usio na mipango naye? Kwa nini usijue mtoto wako unataka aweje? Nilimwambia Panka mimi nataka nilee mtoto wangu mweupe, sio awe mweusi. Mtoto mweusi hana mvuto hata ukimbeba kwenda naye maeneo yenye watu wengi. Tulitofautiana kimawazo kati ya mimi na Panka juu ya misimamo yangu. Lakini mpaka tunaachana, mimi nilizingatia msimamo wangu kwamba ndiyo wenye akili na maamuzi sahihi. Siwezi kuzaa na mwanaume mweusi. Zilipita wiki mbili tangu tulipokutana na Panka. Siku hiyo alinipigia simu, maana tulipokutana tulipeana namba za simu, akaniambia, unajua Munila, tulipoachana siku ile niliwaza sana kuhusu msimamo wako. Msimamo wako wa kutozaa na mwanaume mweusi. Yaani kweli Munira hutaki kuzaa na mwanaume mweusi? Nilimwambia Panka, msimamo wangu uko hivyo. Sitaki kuingiza rangi nyeusi kwa watoto wangu. Panka alicheka kwenye simu kisha kaniambia, kwa hiyo hata kuolewa na mwanaume mweusi? Nikamjibu, sasa nikiolewa na mwanaume mweusi, si ndio nitazaa watoto weusi Panka? Labda niwe na uhusiano wa kimapenzi tu, lakini sio kuzaa naye. Panka akaniambia, sasa hata ukiwa na uhusiano na mwanaume mweusi si atazaa mtoto mweusi? Nikamwambia sitakubali kuzaa naye, nitajikinga kwa kila njia asinipe mimba. Basi tukaongea mambo mengine, mwishowe tukamkumbuka Dorin. Panka akasema siku ile tulipokutana nilisahau kukuambia kuhusu Dorin. Aliyezaa mapacha wa kike, lakini sikuwahi kwenda kwake kuwaona watoto zaidi ya kuongea naye kwenye simu mara kwa mara. Mwishowe tulikubaliana kwenda kwa Dorin weekend inayofuata, tukaishia hapo. Hapa nataka kusema kitu kimoja kabla sijaendelea mbele. Mimi sio kwamba nilikuwa sina mwanaume, hapana. Nilikuwa nina mwanaume, au niseme wanaume. Lakini nikiwa na maana sio kwa wakati mmoja. Yaani nikimwacha mwanaume ndio naweza kuwa na uhusiano na mwanaume mwingine.
Lakini sio kuwa na wanaume wawili kwa wakati mmoja. Na mimi sijawahi kuachwa na mwanaume bali huwa naacha. Nasema hivi kwa sababu nataka niseme jambo moja kuwa familia yangu, yani baba yangu ni tajiri sana. Baba yangu mzazi mimi ana pesa sana. Ninaposema ana pesa basi naomba nieleweke kwamba ana pesa. Ana miradi mingi sana ambayo inasimamiwa na kaka zangu. Yaani kaka zangu wote wanne baada ya kumaliza vyuo wameajiriwa kwenye kampuni za baba. Wamepewa usafiri, nyumba na wawili wameoa tayari. Kwa hiyo naweza kukiri kwa kusema kuwa utajiri wa baba ndio ulikuwa ukinipa kiburi na ujeuri wa kutobabaishwa na mwanaume mwenye uchumi wowote. Hata misimamo ya kutotaka kuzaa na wanaume weusi nikisema kwamba wataniharibia rangi za watoto wangu, ni kwa sababu baba yangu ana pesa sana. Kwa upande wa rangi kwenye familia yetu mimi na baba ni weupe. Tena ukiongeza na uwezo wa kiuchumi ndio amezidi kuwa mweupe sana. Akivaa kofia unaweza kusema ni Mwarabu. Mama ndiyo usiseme. Babu yangu na bibi yangu waliomzaa mama ni weupe sana. Kwa sababu baba wa babu alikuwa Mjerumani wa enzi zile za ukoloni. Kwa hiyo unapata picha hapo ni jinsi gani katika familia yetu hakuna binadamu mweusi wala maji ya kunde. Kuna nyakati niliamini labda watu weusi wanafanya makusudi kuwa weusi. Lakini kumbe mtu mweusi na mtu mweupe wote ni sawa tu. Basi Munira anasema kuwa Jumamosi ya kwenda kwa Dorin nilifika, nilimpitia Panka tukaenda. Tayari Dorin alikuwa najua tunakwenda siku hiyo. Kwa hiyo alikuwa anatusubiri nyumbani kwake. Mimi nilikuwa ninaendesha gari la mama. Kwa hiyo usafiri ulikuwepo kwa muda wote wa siku ile ya Jumamosi. Tulifika nyumbani kwa Dorin. Kweli tulimkuta na watoto wake mapacha. Dorin alitukumbatia baada ya kutuona. Ilitukumbusha enzi za sekondari. Wakati tuko sekondari mimi nilijiita J-Lo. Panka alijiita Nicki Minaj, Dorin alijiita Shakira. Basi Dorin akasema jamani J-Lo, Minaj. Na mimi nikamuita jamani Nicki Minaj. Tukacheka sana. Kwa kweli ilikuwa furaha kubwa sana sana. Tulijikuta tunatoa machozi ya furaha kwa kukutana tena wote watatu. Wenzangu wana watoto, mimi sina hata mimba. Baada ya mazungumzo kwa muda kidogo, aliingia kijana mmoja, si mrefu sana lakini pia sio mfupi ila mweusi. Dorin alitutambulisha kuwa yule kijana anaitwa Ramos, ndiye baba wa mapacha wake, lakini hawaishi pamoja. Pale pale nilipata picha kuwa endapo watoto walifuata rangi ya mama yao basi watakuwa weupe. Lakini kama walifuata rangi ya baba basi itakuwa imekula kwao. Wakati tunafika nyumbani kwa Dorin mpaka anaingia yule Ramos. Watoto wa Dorin walikuwa wamelala. Lakini muda mfupi baadaye mmoja alilia kutokea chumbani, baba yake akamfuata na kuja naye sebleni. Alimkabidhi mama yake kwa ajili ya kunyonya. Nilimtupia macho yule mtoto, nikamwona mikopi kwa baba yake. Nikamwangalia Panka, nikakutana naye macho ana kwa ana. Akaachia tabasamu laini. Naamini alinielewa kuwa sikukubalia na mtoto kuwa mweusi kama baba yake. Mbaya zaidi ni mtoto wa kike. Afadhali angekuwa wa kiume. Baada ya muda Ramos aliondoka zake pale akituaga na kutukaribisha tena na tena mimi na Panka. Sikuacha hata Ramos afike mbali, nikamgeukia Dorin nikamwambia Dorin, haya na wewe mwenzetu kutuletea binti weusi hivi? Nini kimekukuta? Yaani unawaza nini kuhusu maisha yake ya baadaye? Unataka aje ahangaike kununua mkorogo ili apate rangi ya kike sio? Dorin akacheka sana huku akiniletea mtoto mwenyewe miguuni kwangu. Nikampokea. Aliporudi kukaa akasema, Yaani we Jlo, bado una mawazo ya sekondari. Huyo mtoto mweupe umemuhifadhi wapi mpaka umpate wewe? Je, kama hata huyo mweusi huna mayai yake? Yaani Mungu kakuandikia usipate mtoto itakuwaje? Nilimjibu Dorin, Mungu anampa mtu kile anachokitaka. Mimi nimeshamwambia Mungu nataka mtoto mweupe, awe mwanaume au mwanamke. Lakini mweupe kama mimi na baba yake. Kwa hiyo najua lazima nimpate mwanaume mweupe. Dorin na Panka wote walicheka sana. Wakati huo msichana wake wa kazi alishatuletea soda na alikuwa akiandaa chakula cha mchana kwa ajili yetu wageni. Panka akaniambia, "We Munira hujapenda. Ukipata mwanaume ukampenda kupita kiasi hutajali rangi yake." Nilimjibu Panka, "Panka, kigezo changu cha kwanza ni mwanaume awe mweupe. Sasa unaposema nikipata mwanaume nikampenda vilivyo, nitampendaje vilivyo kama sio mweupe?" Dorin akaniambia, "Jelo, mimi sikujua kama ungeweza kuishi na idea hiyo tangu sekondari hadi leo hii." Nilimwambia ni idea yangu ya kudumu. Panka akasema, mimi nakuelewa Munira kwa sababu wewe mwenzetu unatoka kwenye familia yenye uwezo. Kwa hiyo unaweza kupanga mwanaume gani uishi naye. Maneno ya Panka yalinikera sana. Yalinifanya nimuone kama anaona mimi naringia uwezo wa baba yangu. Lakini ukitafakari sana unaweza kukubaliana na maneno ya Panka kwamba naringia uwezo wa familia yangu. Kwa sababu ukiangalia Dorin tayari anaishi kwake. Panka naye anaishi kwake ijapokuwa hakuna aliyeolewa. Yaani hakuna aliyefunga ndoa. Mimi tu nilikuwa bado naishi nyumbani kwa wazazi wangu. Hakuna nilichokikosa. Huenda wao walikumbana na wanaume wasiokuwa na ndoto zao kwa sababu mazingira yaliyolazimisha kuwa hivyo. Mfano, labda mtu una hali mbaya ya kifedha, mtu wa kukusaidia hayupo. Anatokea mwanaume asiyekuwa wa ndoto yako anakutongoza. Naamini msichana atakubali kwa sababu ya kuwaza msaada. Sasa mimi nyumbani nilikuwa nina fungu langu kwa kila wiki. Kila wiki nilikuwa nalipwa shilingi 500,000 wakati sifanyi kazi yoyote. Baba alimwambia mama, sitaki binti yangu adanganywe na wanaume kisa pesa. Sitaki binti yangu ahangaike kununua kitu anachokitaka eti kwa sababu hana pesa. Kwa hiyo hata wanaume niliokuwa natoka nao ilikuwa ni kwa sababu ya tamaa ya kimwili tu na si vinginevyo. Hivyo nakiri kwamba ufukara ni mbaya sana katika maisha. Wengi hufanya mambo wasioyataka kwa sababu ya ufukara wao. Hasa hasa katika mapenzi ndiko kwenye uonevu mkubwa. Baadhi ya wanaume wenye pesa wanawatesa sana wasichana wasio na pesa kwa sababu ya ufukara wao. Basi mambo yalikwenda hivyo nyumbani kwa Dorin. Tulishinda pale hadi jioni, mimi na Panka tukaondoka zetu. Lakini tulipokwenda tulimbebea zawadi kemkem. Mwezi mmoja baada ya safari ile ya nyumbani kwa Dorin, mzee mmoja mwenye pesa zake alikuja nyumbani. Alikuwa ameongozana na vijana watatu walionekana kwa umri kama wapo sawa. Yule mzee alikuja na gari la kifahari zuri sana. Ilionesha walifahamiana vizuri na baba, kwani aliwapokea vizuri sana. Walikaa sebleni kuongea, mimi nilikuwa chumbani. Lakini mama aliniita jikoni akaniambia, "Munira, unajua kama wageni waliokuja ni wako, wanakuhusu wewe mwanangu." Nilimuuliza mama, wa kwangu kivipi mama? Mbona yule mzee amechangamkiana na baba? Kabla hajanijibu, mfanyakazi wetu mmoja wa kiume alimuita mama kwamba anaitwa kwenye sebule ya chini. Ninaposema sebule ya chini haina maana chini ya ghorofa, bali nyumbani pana sebule ambayo ina kapeti kubwa na mito mingi imezunguka sebule yote. Lakini pia kuna sebule yenye masofa. Kwa hiyo baba huwakaribisha wageni wake kulingana na anavyojua yeye.
Kwamba sebule gani inamfaa mgeni yupi au inawafaa wageni wake. Basi mama alikwenda. Nikabaki jikoni na msichana wa kazi mmoja. Lakini nikawa nawaza sana kuhusu kauli ya mama. Maneno yake yalikuwa yanajirudia kichwani mwangu. Nilipata nafasi ya kujiuliza maswali kadhaa. Au wanataka kunioa? Au wanataka kunipa kazi nini? Maana mimi nimesomea mambo ya uhasibu. Lakini sikuwahi kutafuta kazi, na baba alisema siku nitakayotaka kufanya kazi nimwambie ili anipe kazi kwenye moja ya kampuni zake. Basi nikiwa katika kuwaza hayo, mama alikuja jikoni. Akaniambia wageni wangu wameondoka, kwa hiyo yeye aliitwa akaagwe. Yaani alisema wageni wako wameondoka, kwa hiyo waliniita wakaniage. Ndipo mama sasa aliponifungukia. Alisema ana salamu zangu kutoka kwa baba. Aliniambia hivi, toka juzi baba yako aliniambia wanakuja wageni kwa ajili yako. Yule mzee anaitwa Ahamada, na wale aliokuja nao ni watoto wake. Sasa mtoto wake wakati anataka kukuoa, utakubali mwanangu? Nilianza kwa kicheko, nilicheka sana. Nikasema mama bwana. Mama kasema mama bwana, yani hutaki kuolewa au mama bwana nini? Nilimjibu mama, mimi niko tayari kuolewa mama. Ila sijamuona huyo mchumba, nitakubali vipi bila kumuona? Mama alisema ugeni wa huyo mchumba utakuja nyumbani rasmi Jumapili iliyokuwa mbele yetu. Nilisema sawa, mimi namsubiri ili nimuone kama ana vigezo vyangu. Nilimwona mama amenitumbulia macho kwa mshangao. Nikaogopa sana. Maana mama yangu mimi ni mkali sana kuliko baba. Akaniuliza swali, una vigezo gani vya mwanaume unayemtaka awe mume wako? Swali hili lilikuwa gumu sana kwangu kulijibu. Ungekuwa wewe ungejibu nini? Ungejibu nataka mwanaume awe mweupe? Au wewe ungejibu nini? Nilijua nikisema hivyo, mama angeniona mimi ni miongoni mwa wasichana wajinga sana kuwahi kutokea hapa duniani. Maana hapa niseme ukweli kwamba pamoja na msimamo wangu wa kutotaka wanaume weusi, sikutaka kumwambia mama, na wala sikuwa na mpango wa kumwambia. Lakini nilimjibu awe na kazi nzuri, halafu pia awe na mapenzi ya kweli. Akanijibu, unadhani baba yako hayajui hayo yote? Au unadhani baba yako aliyekuzaa anaweza kukupeleka kwenye kichaka? Nilimwambia mama sina maana hiyo, ila napenda mjue binti yenu nataka nini. Basi siku iliyosemwa ilifika. Ugeni ulikuja nyumbani kwangu. Alikuja yule mzee ambaye ndiye baba mkwe wangu sasa, akiwa na vijana wale wale wa siku ya kwanza, ila aliongezeka mmoja ambaye ndiye huyo mchumba wangu. Nilipomuona tu moyoni nikasema ndiyo, huyu ndiye mwanaume wa ndoto yangu, hata kama hana pesa nitaolewa naye. Alikuwa kijana mweupe sana, naweza kusema kama baba yake, kama ndugu zake pia, maana wote weupe pe. Baba mweupe, mama mweupe, mimi usiseme. Sasa labda niwagusie kidogo kuhusu huu utaratibu wa posa na mahari ulivyokuwa kwetu. Baba aliongea na yule baba mkwe kuhusu mimi na yule kijana. Siku hiyo walikuja ili kijana aoneshwe mimi na mimi nioneshwe yeye. Ndipo mahari itolewe kisha wao wataje siku ya kufunga ndoa. Basi shughuli ilianza hivyo. Siku hiyo nilijipamba vilivyo, licha ya kwamba baada ya utambulisho nilirudi chumbani kwangu. Baadaye sana mama alinifuata chumbani na kuniambia kwamba ndoa yangu itafungwa Ijumaa inayofuata. Mahari ilishalipwa tayari na wageni walishaondoka.
Akasema kwa hiyo jiandae kiakili na maandalizi ya ndoa yako yanatakiwa kuanza haraka sana. Niko na wewe binti yangu. Maneno hayo anayasema Munira akisema ndivyo mama yake alivyomwambia. Basi mambo yakaanza. Maandalizi ya ndoa yangu yalianza mara moja. Lakini baba alisema baada ya ndoa yangu kufungwa tu, hakutakuwa na sherehe ya ndoa, yani hakutakuwa na harusi. Huo ndio ulikuwa uamuzi wa baba, na upande wa pili ulikubaliana na hilo, kwamba ikishafungwa ndoa hakuna sherehe. Basi maandalizi yalipamba moto. Ndugu mbalimbali walikuja nyumbani kusubiri siku ya ndoa. Nyumba ilipendeza kwa wingi wa watu, wingi wa wageni. Na siku ya ndoa ilifika. Ndoa ilifungwa mchana wa siku hiyo ya Ijumaa. Wengi wa waliokuwepo ni ndugu zaidi. Magari ya kifahari yaliegeshwa nyumbani siku hiyo. Mpaka leo nakumbuka sana picha zangu zilizopigwa siku hiyo. Mimi na mume wangu kusema kweli tulipendeza sana. Wote tulikuwa weupe sana. Marafiki zangu Dorini na Panka walihudhuria ndoa yangu na waliniletea zawadi binafsi. Kwa sababu hakukuwa na sherehe, hakukuwa na harusi. Naomba nisiongelee sana eneo hili la ndoa, na niende moja kwa moja kwenye maisha baada ya ndoa. Basi nilikwenda kuanza maisha ya ndoa na mume wangu. Mume wangu aliitwa Aibadan. Lakini sio jina lake halisi, bali ni jina tulilozoea kumuita. Mume wangu huyu sikuwahi kumwambia msimamo wangu kwamba nilitaka mwanaume mweupe kwa sababu nilijua mimi kuzaa mtoto wa kike halikuwa jambo la kuotea, bali ni lazima. Maana baba mweupe, mimi mama mweupe pia. Basi miezi mitatu nikiwa ndani ya ndoa nilipata ujauzito. Hii ilikuwa mara yangu ya kwanza kushika mimba. Sikuwahi kushika mimba kwa mwanaume yeyote yule. Nilikuwa makini sana kupatia mimba nyumbani. Hivyo nilimshukuru sana Mwenyezi Mungu. Basi mimba ilikuwa. Nikiwa nahudhuria kliniki kila tarehe husika kama nilivyokuwa nimeelekezwa na wauguzi. Mume wangu alikuwa karibu sana na mimi. Siku ya kliniki ilipofika alinipeleka na kunirudisha nyumbani. Kwa hakika ilikuwa ndoa yenye furaha sana. Maana hata wazazi wa pande zote mbili walishirikiana kwa mengi kuliko ilivyokuwa kabla ya ndoa yetu. Wiki moja kabla ya kujifungua, mama alimuomba mume wangu nirudi nyumbani kwetu nikajifungulie kwa sababu ulikuwa ni ujauzito wangu wa kwanza. Alisema Mola akijalia huko mbeleni nikapata ujauzito wa pili, nitakwenda kujifungulia ukweni. Yaani kwa wazazi wa mume wangu, pengine ni mambo ya mila na desturi, nimesema pengine. Basi siku ya kujifungua ilifika, nilishikwa na uchungu kwa mara ya kwanza katika historia ya maisha yangu. Lakini nashukuru nilishajua maumivu ya uchungu yanakuwaje kwa sababu nilikuwa na chati sana na Dorini na Panka. Mama naye alishaniambia, hata wauguzi pia waliniambia. Mama ndiye aliendesha gari kunipeleka hospitali moja kubwa hapa Dar es Salaam kwa ajili ya kujifungua. Nilikaa hospitali masaa 6 tu. Mungu alinijalia nikajifungua mtoto wa kike mwenye uzito wa kilo 3.5. Nilifurahi sana wauguzi waliponionyesha mwanangu alivyokuwa bonge halafu mweupe. Alikuwa mtoto wa ndoto yangu. Binti mweupe pe na afya tele. Nilimshukuru sana Mola wangu kwa sababu ndoto yangu ilitimia. Toka sekondari nilitaka mwanaume mweupe ili nizae mtoto mweupe, na kweli nilimpata, na sasa tayari nilikuwa na mtoto mweupe. Nilipotoka hospitali, magari manne yalikuwa kwenye safari yangu kwenda nyumbani. Yaani gari la baba, la mume wangu, la baba na mama mkwe na gari la mama ambalo nilipanda mimi na Panka ambaye alikuja hospitali baada ya mimi kumwambia.
Munira anasema anachokisimulia sio kitu kizuri sana na kinamkumbusha machungu anayopitia kwa sasa, lakini inabidi asimulie tu ili wanawake wengine wanaomsikia au watakaomsikia wajifunze kitu kupitia yeye. Mtoto wangu alianza kukua kama watoto wengine. Baba yake alimpenda sana mwanae. Mimi pia nilimpenda sana mwanangu. Kwa ujumla mtoto wangu alipendwa sana na wanaukoo wa pande zote mbili. Mtoto wetu huyu tulimpa jina la Sada. Sada ni jina la mama yangu. Kwa hiyo tulimpa jina la bibi yake mzaa mama. Sasa mwanangu alipofikisha umri wa miaka 2 shida ilianzia hapa. Ingawa tangu akiwa na mwaka mmoja nilianza kugundua vitu kwake ambavyo sio vya kawaida. Mfano, mwaka mmoja kamili bado mtoto wangu alikuwa akipenda kulala muda wote. Aliweza kuamka alipokuwa na njaa tu. Baada ya kunyonya na kushiba alilala usingizi tena hadi aamshwe. Sasa mpaka nafika mwaka wa pili mwanangu Sada alikuwa hajaanza kusema hata neno nyonyo wala mma au mama au baba. Wakati watoto wa kike wanapofikisha umri huo huwa wanaanza kuongea mapema kuliko watoto wa kiume. Siku moja Dorini na Panka walikuja nyumbani kunisalimia. Na wao walishangaa sana kumwona mwanangu hajaanza kuongea chochote. Nakumbuka Panka aliniambia, mpelekeni hospitali maana pia namuona kama hasikii chochote. Wakati Panka ananipa ushauri huo, tayari tulishaenda kwenye hospitali zenye madaktari bingwa wa watoto. Wakatuambia Sada ataongea tu kwa sababu hana tatizo lolote lile. Nilishtuka sana kusikia maelezo hayo ya Panka kwamba anamwona mwanangu Sada kama hasikii pia. Nilimuuliza anawezaje kumtambua mtoto asiyesikia. Dorin akadakia akasema, sio mtoto tu, hata mtu mzima anapokuwa na tatizo la kutosikia, masikio yake huinuka zaidi kuelekea mbele kama ya tembo kuliko inavyokuwa kwa mtu anayesikia. Panka akaongezea, lakini sio rahisi kujua mpaka mtu akupe elimu hiyo. Kingine mimi namuona mtoto kama haoni sawasawa, kwa sababu hata ukipitisha kitu mbele yake hafuatilii. Kwa kawaida mtoto anayeona ukipitisha kitu mbele ya macho yake anageuza shingo. Hayo mimi sikuwa nimeyajua. Ndiyo kwa mara ya kwanza nayasikia. Nilishtuka sana kusikia hayo. Niliamini kuwa kwa vyovyote vile kuna jambo kubwa litakuwa limempata mtoto wangu. Baadaye jioni ya kina Panka waliondoka zao. Siku hiyo hakuna aliyekuja na mtoto, waliwaacha na wasichana wao wa kazi. Wakati na wasindikiza nilijisikia mnyonge sana mbele yao. Niliona ndoto yangu imekuwa kazi bure kama ni kweli maneno ya kina Panka. Usiku aliporudi mume wangu nilimueleza kuhusu madai ya Panka na Dorini kwamba wanamwona Sada kama hasikii licha ya kushindwa kuongea na pia kama haoni sawasawa. Basi kesho yake asubuhi tulimchukua mtoto wetu hadi hospitali moja kwa daktari mkubwa kabisa. Hatukuwahi kwenda kabla ya siku hiyo. Baada ya maelezo yetu hasa yale niliyopewa na Panka na Dorin, dokta aliachia tabasamu kisha akauliza swali. Wao ni madaktari? Nikasema hapana. Akasema elimu waliokupa ni dhana tu. Masikio ya mtu anayesikia na asiyesikia hayana tofauti. Mengine hayo ni maumbile. Hamjawahi kumwona mtu ana masikio yamelala sana au yamesimama sana lakini anasikia. Mimi nilimjibu nimewahi kumwona mtu wa aina hiyo. Kijana mmoja tulisoma naye sekondari. Ana masikio mpaka tukawa tunamwita Rich Masikio. Lakini alikuwa anasikia vibaya sana. Hata ukimteta kwa kumnongoneza mtu kuhusu yeye ameshasikia.
Hata hivyo, baada ya kumchunguza Sada kwa umakini sana, akasema, naona shida kubwa ya mtoto itakuwa kuongea na kusikia, lakini sio kuona. Nyie ni wazazi, lazima niwaambie ukweli. Huyu mtoto ni bubu na kiziwi. Pale pale nilianguka na kupoteza fahamu. Nilipokuja kuzinduka nilikuwa hospitali nimezungukwa na wazazi wa pande zote mbili. Wazazi wangu na wakwe zangu. Mwanangu Sada alikuwa amebebwa na msichana wa kazi wa nyumbani. Na mama alionekana ametoka kulia muda sio mrefu. Waliponiona nimezinduka wote walinisogelea kitandani na kuniuliza najisikiaje. Kwanza nilitaka kujua nilifikaje pale hospitali. Mume wangu akanisimulia kwa kifupi tu, alisema, tulikuwa kwa dokta akakupa taarifa mbaya kuhusu Sada, na ndiyo ukaanguka. Hospitali ni hii, utakuwa sawa lakini. Nilikumbuka kuhusu iliyopita, nikaanza kutoa machozi. Safari hii sikupoteza fahamu bali nililia sana. Wazazi wakawa wananipiga-piga mabegani na kifuani eti wananifariji. Nilikumbuka maneno fulani ya Panka. Yaani Munira, bado una mawazo kama hayo? Mbona ni mawazo ya kizamani sana. Kwani mtoto mweupe na mweusi wana tofauti gani? Basi siku hiyo hiyo niliruhusiwa kutoka hospitali. Nilipelekwa nyumbani kwa wazazi wangu ambao baada ya kufika na kupumzika kidogo, baba aliniuliza swali. Munira, hebu niambie kilichopo moyoni mwako. Maana kwa mujibu wa mumeo, dokta alipokuambia Sada ni bubu na kiziwi, ukaanguka na kupoteza fahamu. Tatizo liko wapi binti yangu? Baba aliniuliza swali hilo tukiwa tumekaa sebleni na kuzungukwa na mama, mume wangu na mama mkwe, baba mkwe hakuwepo. Moyoni mwangu nilikuwa na mambo mawili yaliyoninyima usingizi zaidi. Moja ni mtoto wangu Sada kuwa bubu na kiziwi, licha ya uzuri wake na mvuto mkubwa. Pili ni kuzaa mtoto mweupe sana lakini aliharibika tofauti na ndoto yangu. Nilimjibu baba nimeumia sana kuambiwa mwanangu ni bubu na pia ni kiziwi. Nampenda sana mwanangu hata siamini kama ni kweli. Wakati namjibu baba hivi, mwanangu Sada alikuwa amepakatwa na mama yangu, yani Sada mwenzake. Baba alitingisha kichwa akasema, ina maana wewe binti yangu humwamini Mungu? Nilimjibu na muamini baba. Akasema, sasa kama unamwamini kwa nini usishukuru kwa chochote alichokupa Mungu? Nilikaa kimya, mama mkwe akaongea. Munira binti yangu, tunapopewa vilema, tunapopewa utajiri, tunapopewa vilio na tunapopewa furaha, tunatakiwa kumshukuru Mungu siku zote. Yeye ndiye anayejua ya mbele yetu. Dokta sio Mungu na Mungu ndiye mtu wa mwisho. Nilikubaliana nao, lakini nikiri kwa kusema kwamba hali yangu ilikuwa kama ya mtu aliyefiwa. Mwili ulikosa nguvu, sikuwa na hamu ya kula chochote siku hiyo. Baadaye mume wangu aliondoka, lakini usiku alinifuata kunichukua kurudi nyumbani. Ikumbukwe kwamba mpaka hapo mume wangu hakuwahi kuniambia lolote la kunifariji kuhusu maneno ya dokta, licha ya kwamba mtoto ni wetu sote. Mwezi mmoja ulipita tangu zile taarifa za dokta. Mume wangu alikuwa akitoka asubuhi, anarudi usiku wa saa 5 hadi saa 6. Hakuwahi kujadili chochote kuhusu hali ya Sada, kwamba tufanye nini au twende wapi katika kumhangaikia mtoto wetu. Hilo jambo liliniuma sana, lakini sikuwa na jinsi ya kufanya. Nilianza kuwa na mawazo mengi ya hapa na pale. Niliwaza kuwa labda baba Sada aliona mtoto sio wake ndio maana akawa vile, na labda anajua mimi ndio chanzo cha Sada kuwa vile. Yote haya yalikuwa ni mawazo yangu.
Siku moja usiku waliporudi, niliamua kuvunja ukimya, nilimuuliza swali. Baba Sada, una mawazo gani kuhusu hii hali ya Sada? Akasema sina wazo lolote mama Sada, kwa sababu tumeshaenda huku na kule lakini hamna kitu. Nimefika mahali nimechanganyikiwa na wala sitaki hata kujadili kwa sababu naumia sana kumwona mtoto mzuri kama huyu, lakini eti hawezi kuongea wala kusikia. Ndiyo maana unaona natoka asubuhi sana narudi usiku sana. Nilimuelewa mume wangu, ingawa kabla ya siku hiyo sikuwa nimemuelewa. Nilijua aliamua kunitenga kwa sababu nilimzalia mtoto bubu na kiziwi. Munira anasema tangu mwanzo aliamua kuyasema haya ili wanawake wenye mitazamo kama yake wasimkufuru Mungu kwa kumpangia cha kutoa au cha kuwapa. Yeye Mungu ndiye mtoaji na huwa anatoa sawasawa na mapenzi yake. Munira anasema mpaka sasa Sada amefikisha umri wa miaka 4, hajaweza kusema lolote katika lugha ya Kiswahili. Na wala hasikii kabisa, yani hasikii. Kifupi Sada alikuwa amezaliwa akiwa tahira jamani. Shuleni tulifundishwa kuwa tahira ni mtu mwenye akili iliyopumbaa na hivyo kutofanya kazi ipasavyo. Washauri wetu mbalimbali wakiwemo wazazi walitushauri kumpeleka kwenye shule ya watoto wenye akili za utahira. Niliumia sana lakini tulimpeleka hivyo hivyo. Wale marafiki zangu Dorini na Pankani kama walikata mguu kuja kwangu. Nikiwapigia simu hawapokei wala hawajibu meseji zangu. Sijajua sababu hasa ni nini. Mara ya mwisho walikuja nyumbani wakati Sada ana miaka 3. Wakasikitika sana, siku hiyo tulilia wote. Walinilaumu kwa misimamo yangu ya kumpangia Mungu. Nilikiri mbele yao kwamba ni kweli nilifanya makosa makubwa sana na ninajuta. Pia niliwaambia waniombe kwa Mungu ili anisamee kwa dhambi ile ya kumpangia. Basi mwisho nimalizie kwa kusema kuwa haya ndiyo yaliyonikuta. Ndoto yangu ilikuwa ni kuolewa na mwanaume mweupe, kweli nimempata. Lakini ndiyo hivyo tena, ni bubu na kiziwi. Ndoto yangu ilikuwa ni kuolewa na mwanaume mweupe ili nipate mtoto mweupe, na kweli nimempata. Lakini ndiyo hivyo tena, ni bubu na kiziwi. Kwa sasa hata ukimwangalia tu unajua ni mtoto mwenye utindio wa ubongo, inauma sana. Nasema hivi jamani, tumuombe tu Mungu, lakini Mungu hapangiwi. Huenda kuwachukia kwangu watoto weusi na kuwapenda weupe ndiyo sababu ya kupewa mweupe lakini bubu na kiziwi. Mpaka sasa tuko na huyu mtoto wetu Sada. Lakini tunajitahidi sana kupata mtoto mwingine wa pili ila hajaja. Hospitali madokta wamesema mimi nina matatizo kwenye mirija ya uzazi. Natumia dawa kwa mwaka mmoja sasa, lakini wapi. Na Mungu aheshimiwe sana kwa sababu yeye ndiye muweza wa yote. Ndiye mwenye kutoa anachotaka kutoa, sio kumpangia. Mtoto awe mweusi, mtoto awe mweupe, wote ni watoto tu. Hakuna aliyemzidi mwenzake hata kidogo. Wote wana mikono miwili, miguu miwili, kichwa kimoja, macho mawili, pua moja na kinywa. Tofauti yao ni rangi tu. Na Mungu alivyoumba, wapo watu wanapenda watu weusi na wapo wanaopenda weupe. Kwa hiyo hakuna haja ya kubagua. Na huo ndio mwisho wa mkasa huu. Mwandishi ni Oscar Ndauka, mimi naitwa Ananias Edgar.